Clamvevo hapo ndio alikuwa ameenda kuweza kutimiza masharti aliyopewa. Kumbuka ameweza kupewa siku 14 tu na tayari siku ya kwanza imeshakwisha kupungua, maana yake zimebakia siku 13 tu. Sasa kuna njia mbili ambazo ameweza kushauriwa. Njia ya kwanza ni kutoka kwa bosi mkuu kuweza kuhakikisha anatimiza masharti, lakini ameweza kushauriwa kitu kingine kutoka kwa Mkango, akamwambia kwamba aweze kuelekea Ulaya, kisha akishafika huko basi akutane na wakuu. Baada ya kuwa amekutana na wakuu, basi hapo ndipo ambapo atamuongezea siku 666 ambao ni takriban kama miaka miwili hivi. Sasa je, kipi ambacho atakachokifanya? Lakini je, kama akielekea huko atatimiza masharti yote au itakuwaje kuwaje? Basi ni kuelekea moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kicho msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe kisha niweze kualika moja kwa moja. Huu ni uchambuzi, na hapa watu tunazungumzia uchambuzi, sehemu pekee ambapo huwa tunaangazia uchambuzi, hasa tukiangazia matukio mbalimbali, lakini pia ni kufahamisha yale ambayo yanakwenda kutokea, hasa kwa kuangalia namna gani ambavyo jinsi mambo yanavyokwenda, lakini pia kutakuwa na faida kubwa sana kama ukinisikiliza. Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuanza uchambuzi mapema kabisa. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho kinajiri kusonga mbele, lakini pia kama tulivyoona ni kwamba Clamvevo kwa sasa yupo katika hatihati au matatizo makubwa. Kumbuka wakati anaingia ndani aliweza kukutana na lile jicho jeusi. Kumbuka jicho jeusi likija kweli kama alivyosema Mkango, manake ni kwamba kifo kiko mbele yako. Sasa tuliweza kuona ni kwamba kwa upande wa Mgaya, wakati jicho hili lilivyokuja, basi hapo hapo ndipo pointi zilipoondoka, kisha akaweza kuchukuliwa manake akafariki dunia, kisha kutoka na kushindwa masharti. Kwa hivyo kama Clamvevo katika hizi siku 14 alizopewa, kama atashindwa kutimiza masharti, hapo ndipo itakapokuwa kazi. Sasa kuna vipengele hapo kwamba je, itakuwaje kwaje? Sasa hapo kuna kizingiti kipya kimekuja, hasa mdogo wake kutoka chuo ambaye ameweza kufika hapo. Huyo ni mdogo wake ambaye kidogo ni msomi na anauelewa mkubwa sana na anajua kipi ni kizuri, kipi ni kibaya au ni vipi ni vipi, lakini pia yupo vizuri kwenye masuala ya uchunguzi. Kwa hivyo Clamvevo lazima aweze kuwa makini. Sasa Clamvevo alipokuwa ameenda hapo, ilikuwa ni kwamba aweze kumtia ugonjwa halafu kisha aweze kutimiza malengo yake. Sasa kumbuka ni kwamba awamu ya mwisho wakati alipomtia ugonjwa alifeli baada ya mchungaji kuweza kuleta ugumu au kufanya maombi kisha mama yake kupona. Sasa hapa amekuja akiwa amejipanga kweli kweli. Kumbuka tayari ameshashindwa kuweza kumshawishi mchungaji. Kumbuka lengo lake lilikuwa ni kwamba pindi atakapomshawishi mchungaji basi itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kufanya kwa uhuru bila vikwazo vyovyote. Lakini pia huenda angemtumia mchungaji pia kuweza kuhakikisha anatimiza malengo yake, hasa kutokana na ukaribu alionao. Sasa kwa sasa itakuwaje? Kwa sababu yupo huyo mdogo wake ambaye kwa sasa ni kama kikwazo. Kumbuka hapo alipofika ni kwamba inabidi tu arudi, kwa sababu kwa namna alivyokuja ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kikawaida ilitakiwa aje na gari, lakini pia aweze kutoa taarifa, lakini pia njia aliyopitia ni ipi? Hapo ndipo kazi ipo kwelikweli. Sasa hapo mambo ni mazito kinoma noma. Lakini pia katika issue nyingine ni kwamba tumeweza kuona yule mfanyakazi ameenda pale na kuweza kuomba aweze kufutwa kazi. Kumbuka ile kampuni ni kampuni ya mke wa Mgaya. Sasa pale ameenda pale kuweza kuomba aweze kufutwa kazi, lakini pia bosi ni kama kamshtukia kwamba huyu kajua siri zake. Sasa kwa huo mwezi aliyompa, je, unahisi atakuwa salama kweli kweli? Lakini kama endapo atapata tatizo lolote, basi moja kwa moja lazima hata hawa wafanyakazi wengine watafunguka akili, watajua kabisa hapo kuna mchezo mchafu ambao upo. Kwa hivyo kwa yeye kaamua kusanuka mapema aweze kusepa hapo ili kusudi kuepuka kuzua mambo mengi kweli kweli, kutokana na hali ambayo kwa sasa inazidi kuvuma, upepo ambao ni mzito kinomanoma, ambao kiukweli ni hatari zaidi na zaidi. Na maana kubwa, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachoendelea. Kisha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha endelea kuenjoy hasa ukibonyeza neno subscribe. Pia kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hapa tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii unaipata katika channel ya Clamvevo, ndipo ambapo utakapoipata. Lakini hapa sisi Bongo Movie Network lengo letu ni kukutanisha wewe pia kuweza kuzungumza jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa kuangalia jinsi gani au ni vipi nini kifanyike kwa lengo zima. Sasa kuna ujio mzito pale, kuna ujio wa ugeni mkubwa sana pale kwa Tony. Sasa yeye yupo na mtoto wake au na demu wake, kwa hivyo ni kama kaona kama vile wanamharibia hivi, lakini ikasema Acha inyeshe tu panapovuja. Kwa hivyo hapo ni kwamba anawalia lada. Kumbuka huyu Tony ni mtu mbaya sana. Kumbuka aliwahi kuwaua wazazi wake, kwa sasa hivi anawachola tu hawa. Kwa hivyo hapo hajafikiria bado, lakini mipango yake ni kuweza kuhakikisha anawatoa kafara, ndio mipango yake ambayo ipo kichwani kwa sasa. Kwa hivyo hapo wajiandae kuweza kutolewa kafara hao vijana ambao wameukuja kwa sasa hivi. Hawajui kabisa kama huyu Tony hizo pesa anazozipata, hawajui kama anazipata katika mazingira gani. Hiyo ndio kazi ambayo ipo. Sasa kuna kitu kingine hapa cha kujifunza ni kwamba ni wakati ambao kidogo kwa upande mzima wa Kaniki alikuwa amekwenda kuenjoy na Sikitu pale baharini, yani mke wake wa wachekicheki, upepo mwanana, upepo ambao ulikuwa ukipuliza. Kwa hivyo baada ya kuwa wamechekicheki pale mazingira, lakini sasa cha ajabu ni kwamba kumbe na mwamba mwenyewe huwa hapo ambaye ni Matula alikuwa yupo pembeni hapo. Sasa kwa nini yeye hajaja na mke wake Chi? Ni noma kweli kweli. Tunakumbuka kabisa Chi ni mtu ambaye kwa sasa anatamani hasa aweze kurejea kwa Kiulize kwa sababu ya mambo ambayo anayoyapitia kwa sasa. Sasa kitu cha kunoti ni kwamba huyu Matula akajifanya kama vile ni mtu wa kawaida sana, akamkumbushia kwamba akamfanya akamwambia kwamba nataka nipate pesa niwe kama wewe. Kaniki akamshauri kwamba hawezi kwa sababu anajutia sana nafasi ambayo aliopo kwa sasa, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba kuna fundisho kubwa na zito sana ambalo lipo ambalo linabidi hasa katika maisha inabidi tuweze kujifunza kwamba usitamani kitu cha mwingine au tamaa sio nzuri kiukweli. Ama hakika hili ni balaa zito kinomanoma. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Cha msingi kwamba hakikisha endelea kuonyesha upendo wako hasa kwa kudondosha maoni yako hapo chini, makopakopa nini za kutosha hapo, ili kusudi mambo yaweze kuwa poa kabisa. Sasa Kaniki kaona sepe. Sasa tunamaliza wakati ambapo movie inatamatika tamthilia hii, huku ikiwa ni njia mpya ya kutazama episode ijayo. Episode mpya inapatikana kupitia channel ya Kamvevo, lakini hapa Bongo Movie Network sisi wanazungumza uchambuzi. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa sasa kwa upande mzima wa Clamvevo kazi anayo kweli kweli. Je, utabiri wako ni upi hapo kwenye comment? Tuambie, alafu kisha tutasoma ujumbe wako na kupitia kile ambacho wewe kwa upande wako unakiona. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hawa jamaa kiufupi hawamjui kabisa Tony. Wangejua kama yeye ndiye aliyeua wazazi wake wote wawili, tena kwa kuweza kufanya na nyongeza kuweza kutoa kafara, basi wasingediriki kusema maneno hayo. Sasa Tony anachokifanya hapo ni kwenda kuwatoa kafara na wao, kwa sababu Tony sio mtu wa lele mama, yani yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, anawaza tu maisha yake namna gani atakavyokuwa. Kwa hivyo hapo kazi ipo, hao ndugu zake wamejichanganya sana, tena mbaya zaidi wanamsema, lakini mwisho wa siku Ukweli unafahamika kwamba hapo awali walimtenga kwelikweli. Sasa nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa unazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia ya Big Boss, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa. Kwa hivyo leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndakufahamisha ni kipi ambacho kimechojili. Kuna maoni mengi sana watu wakiuliza maswali kuhusiana na Mgaya kwamba kipi kilichomkuta. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, tuzungumze lugha moja, na lugha hiyo ni lugha ya uchambuzi. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Wakati tunaanza tumeweza kuanza tukimwona Matula akiongea na baba yake akimweleza kwamba ana mpango wa kuweza kumwacha Chi. Sasa kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Chi anayopitia ni mbaya sana. Yaani kiufupi Chi kajichanganya sana, na imani kubwa muda si mrefu ataanza kuwaza na kumkumbuka mpenzi wake Kiulizo, akikumbuka yale yote waliyofanya. Sasa wakati huu ambapo Kiulizo yupo na mawazo sana, akiwaza akimwaza Chi, sasa itafika hatua atarejea katika hali yake na kuweza kuwa sawa, lakini mwisho wa siku Chi sasa ndipo atakaporejea kuweza kumpenda na kumkumbuka moja kwa moja mpenzi wake Kiulizo. Hapo ndipo ambapo itakapokuwa vice versa, yani Kiulizo atakuwa hana time tena na yeye. Sasa hapo namaanisha kwamba tukirejea huku mpango mzima wa Matula kuweza kumwacha Chi, huo ni mpango ambao upo na sasa hivi ambapo babake tuliweza kumuona akimzaba makofi huku akimwambia kwamba hataki kuweza kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho hataki kukiwaza kabisa. Wakati huo mambo yakiwa ni mengi kweli kweli. Sasa Chi kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo, na kitu hicho kitampa wasiwasi sana. Hali yake itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia ni kwamba hadi mama yake pia anakuwa anamsisitiza, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivyo vitu ambavyo anamwambia vipo nje ya uwezo wake, ni ngumu sana kuweza kuvifanya ukilinganisha na mazingira ambayo kwa sasa hivi yapo, ambayo kwa sasa hivi ambayo Matula anataka kuyatengeneza. Itafika hatua watakuwa hata kwenye kulala kwenye kitanda, basi wataweka vitanda viwili, huyu atalala huku na huyu atalala huku, mwisho wake vikiwa ni visa kweli kweli. Sasa kumbuka masharti aliyopewa huyu mwamba ni asiweze kufanya mapenzi. Hiyo ndio sharti lake kubwa ambalo alilopewa. Kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kweli, mambo ni moto. Lakini katika hii hatua hatujapata nafasi ya kuweza kumuona Clamvevo. Clamvevo tutamuona katika hatua inayofuata, lakini kumbuka amekuja ndugu yake hapo na Clamvevo, ambaye ndugu yake huyo atakuwa pia ni kikwazo kipya. Kikwazo kipya tena kikubwa sana, kwa sababu huyo ndugu yake ni msomi wa chuo, kwa hivyo ana elimu na anafahamu baadhi ya vitu, vitu gani viende hivi, viende hivi, viende hivi. Lakini tukirudi nyumbani, pale nyumbani kwa kiongozi mkuu Kaniki. Kaniki bana kashtukiwa kidogo. Kwa sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mke wake. Kashangaa sana kuweza kuona kwamba ile funguo imekuwaje kwaje, kwamba amechukulia kama kitu cha msingi sana. Yani imeonyesha kama hali fulani hivi ambayo kiufupi imewachanganya sana pale kiujumla, hasa kuzingatia kwa mke wake pia pale ambapo alipoambiwa. Kumbuka mke wake anaitwa Sikitu. Kwa hivyo pale alipoambiwa kwamba aweze kuweka, kumbuka kwamba aliambiwa aweze kumpa mke wake funguo ambayo ni Sikitu, akakataa kabisa katu katu, kwa namna ambayo alivyojitetea na kusema kwamba mke wangu anasahau, kitu ambacho kwa upande wa Sikitu alikikataa kabisa na kusema kwamba imekuwaje kuwaje. Lakini hiyo iliwatilia wasiwasi sana kutokana na hali ya au situation walioiona wakati alipokuwa akielekea kwenda kuchukua funguo. Ilionyesha wasiwasi mkubwa sana pale kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kitu ambacho huenda mambo ni moto kweli kweli. Sasa hapa ndipo maswali yatakapokuja kwamba kwa nini hawataki waweze kuingia mle kuona kilichojiri. Ukweli ni kwamba mle ndani tunafahamu kabisa ni kwamba mle ndani kuna nyoka ambao huwa anafanya mapenzi nao. Ipo siku yote hayo yatafahamika, alafu kisha mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, mambo yatakuwa ni moto kinoma noma. Sasa wakati huo ya kijili ni kwamba kuna ndugu zake na Tony wamekuja pale nyumbani. Wametafuta tafuta, mwisho wa siku wameweza kufika. Kumbuka Tony huwaga anaelekeza watu waweze kuja, aweze kuwaunga na chama, aweze kuonyesha pesa, wapate pesa. Kwa hivyo na wao wamejaribu kufanya kama surprise hivi ya kuweza kufika pale kwa Tony bila yeye kufahamu. Mwisho wa siku kawakaribisha, lakini wao wanasema wamekuja hapo. Lakini sasa wakati wanafanya hayo yote, wamejikuta wakimjadili Mr. Tony, wakimjadili kwa namna ambayo kiufupi ameona kama vile wanamchukulia easy, yani kama wanamumudu hivi, kitu ambacho kimeweza kupelekea Aweze kupata hasira sana na kuweza kuwaza sasa kwamba sasa hivi hawa hawanijui, hawajui mimi ni nani, hawajui kama mimi ni mtoa kafara na nimetoa kafara baba zangu na mama yangu. Hicho ndicho kitu ambacho hawakifahamu na hawakijui kwa sasa. Mambo ni moto kweli kweli, kazi ipo kweli kweli. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba hapo Tony lazima awaumize, ahakikishe anapambana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vipo pia. Sasa hapa movie hii itakuja kuwa tamu sana kwa sababu Clamvevo, kuna huyu ndugu yake na Clamvevo aliyekuja hapo nyumbani. Sasa pindi ambapo Clamvevo atakuja na pesa mingi kibao, lakini mwisho wa siku atakuwa hatoi pesa, lakini mwisho wa siku ukiangalia ni kwamba kutakuwa hakuna msaada wote anaompatia, na ukilinganisha kwamba Clamvevo atakuwa na gari nzuri na nini. Kwa hivyo hali hiyo itapelekea huyu mdogo wake ambaye amekuja hapo aweze kujaji na kujiuliza maswali mengi sana, hali ambayo italeta shida na tafrani sana. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Tupate mapumziko mafupi, alafu kisha tarejea kuweza kuona namna gani itakavyokuwa katika hatua ijayo. Asante. Hawa jamaa kiufupi hawamjui kabisa Tony. Wangejua kama yeye ndiye aliyeua wazazi wake wote wawili tena kwa kuweza kufanya na nyongeza kuweza kutoa kafara, basi wasingediriki kusema maneno hayo. Sasa Tony anachokifanya hapo ni kwenda kuwatoa kafara na wao, kwa sababu Tony sio mtu wa lele mama, yani yeye ni mtu ambaye hawazi kabisa, anawaza tu maisha yake namna gani atakavyokuwa. Kwa hivyo hapo kazi ipo, hao ndugu zake wamejichanganya sana, tena mbaya zaidi wanamsema, lakini mwisho wa siku ukweli unafahamika kwamba hapo awali walimtenga kwelikweli. Sasa nikualike moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia uchambuzi, na leo tupo na tamthilia ya Big Boss, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa. Kwa hivyo leo tutazungumzia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku ndakufahamisha ni kipi ambacho kimechojili. Kuna maoni mengi sana watu wakiuliza maswali kuhusiana na Mgaya kwamba kipi kilichomkuta. Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, tuzungumze lugha moja, na lugha hiyo ni lugha ya uchambuzi. Sasa kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni moto kweli kweli. Wakati tunaanza tumeweza kuanza tukimwona Matula akiongea na baba yake akimweleza kwamba ana mpango wa kuweza kumwacha Chi. Sasa kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hali ya Chi anayopitia ni mbaya sana. Yaani kiufupi Chi kajichanganya sana, na imani kubwa muda si mrefu ataanza kuwaza na kumkumbuka mpenzi wake Kiulizo, akikumbuka yale yote waliyofanya. Sasa wakati huu ambapo Kiulizo yupo na mawazo sana, akiwaza akimwaza Chi, sasa itafika hatua atarejea katika hali yake na kuweza kuwa sawa, lakini mwisho wa siku Chi sasa ndipo atakaporejea kuweza kumpenda na kumkumbuka moja kwa moja mpenzi wake Kiulizo. Hapo ndipo ambapo itakapokuwa vice versa, yani Kiulizo atakuwa hana time tena na yeye. Sasa hapo namaanisha kwamba tukirejea huku mpango mzima wa Matula kuweza kumwacha Chi, huo ni mpango ambao upo na sasa hivi ambapo babake tuliweza kumuona akimzaba makofi huku akimwambia kwamba hataki kuweza kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho hataki kukiwaza kabisa. Wakati huo mambo yakiwa ni mengi kweli kweli. Sasa Chi kwa sasa hivi maisha yake yatakuwa ndo hayo, na kitu hicho kitampa wasiwasi sana. Hali yake itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia ni kwamba hadi mama yake pia anakuwa anamsisitiza, lakini mwisho wa siku ni kwamba hivyo vitu ambavyo anamwambia vipo nje ya uwezo wake, ni ngumu sana kuweza kuvifanya ukilinganisha na mazingira ambayo kwa sasa hivi yapo, ambayo kwa sasa hivi ambayo Matula anataka kuyatengeneza. Itafika hatua watakuwa hata kwenye kulala kwenye kitanda, basi wataweka vitanda viwili, huyu atalala huku na huyu atalala huku, mwisho wake vikiwa ni visa kweli kweli. Sasa kumbuka masharti aliyopewa huyu mwamba ni asiweze kufanya mapenzi. Hiyo ndio sharti lake kubwa ambalo alilopewa. Kwa hivyo kazi ni kubwa kweli kweli, mambo ni moto. Lakini katika hii hatua hatujapata nafasi ya kuweza kumuona Clamvevo. Clamvevo tutamuona katika hatua inayofuata, lakini kumbuka amekuja ndugu yake hapo na Clamvevo, ambaye ndugu yake huyo atakuwa pia ni kikwazo kipya. Kikwazo kipya tena kikubwa sana, kwa sababu huyo ndugu yake ni msomi wa chuo, kwa hivyo ana elimu na anafahamu baadhi ya vitu, vitu gani viende hivi, viende hivi, viende hivi. Lakini tukirudi nyumbani, pale nyumbani kwa kiongozi mkuu Kaniki. Kaniki bana kashtukiwa kidogo. Kwa sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mke wake. Kashangaa sana kuweza kuona kwamba ile funguo imekuwaje kwaje, kwamba ameichukulia kama kitu cha msingi sana. Yani Imeonyesha kama hali fulani hivi ambayo kiufupi imewachanganya sana pale kiujumla, hasa ukizingatia kwa mke wake.